Karibu sana Radio Jambo.
Thank you, thank you.
Ni mara yako ya kwanza,
Mara yangu ya kwanza kuja hapa Radio Jambo.
lakini umewahi kwenda radio zingine, eh? Kwa hivyo naelewa kuhusu mambo ya radio, eh?
Actually, it's my first time kuja kwa radio.
Wow.
Yeah. So nimekuwa nikienda kwa TV.
Kwa TV sana sana.
Yes. Lakini yes.
Ah, mara yako ya kwanza kuja radio. Wow.
Very interesting.
Very interesting. Karibu sana. Sasa Moh Nanah. Kwanza unajua hii jina vile niliona ile mara ya kwanza niliambiwa kwamba wewe ndio unakuja leo. Nikashangaa, hii ni jina gani? Moh Nanah.
Yes.
Ina sound kama Mo Salah. Unajua Mo Salah?
No.
Mo Salah ni mchezaji wa timu ya Liverpool.
Ah, oh, hapana. Nikikuja kwa mpira, I'm very, very blank.
Okay. Very blank.
Yes.
Hebu tuambie kuhusu Moh Nanah. Moh Nanah ni nani kwa wale ambao labda mjui?
Moh Nanah is an artist. Anaimba bongo, anaimba raga.
Bongo.
Yes.
Bongo na wewe ni Mkenya.
Yeah, naimba kwa sababu Kiswahili changu pia iko kibongo bongo.
Ni cha kibongo bongo.
Alafu naimba pia Afropop. Na nilianza kuimba last year in August. Niko na nyimbo tatu, Jibambe na Huyanza, alafu niko na Nasema na Moyo.
Oh, tangu uanze kuna ngoma tatu tu.
Yes, in August. I've really tried.
Oh, August last year.
Yeah.
Umejaribu sana.
Yeah.
Tayari una ngoma tatu. Endelea.
And then sasa nikisema, when I actually try to talk about muziki, nilianza back in 2016 and nilikuwa in a group of three.
Ah.
Yeah. Alafu nilikuwa na brotherangu, alafu na rafiki yake. So we were actually three, it was called Black Three, na tuka record nyimbo mbili, hizo ndo zilito.
Oh, ulikuwa na ndugu yako na rafiki yake.
Yes.
Kwa hivyo you are the only girl. Ulikuwa na
I was the only girl, yeah. Yeah, but I think at the time hatukuwa serious kwa sababu pia tulikuwa bado shule, pia walikuwa shule, so we were not serious at all. Alafu sasa in 2018 ndio nikasema, ah, wacha niimbe peke yangu kwa sababu sasa that's the time nimeanza kuwa serious na muziki. Yeah.
Wow.
Ndio
Na una ngoma zako kwa faida ya mshabiki ambaye anakusikiza, ni ngoma aina gani? Unaimba gospel, ngoma za secular, na pia unaangazia mambo gani katika nyimbo zako?
Ninaimba secular. Anything that ninaimba, it's depending on what I feel actually at the time. Hiyo time nikisikia kama nasikia ni mapenzi, that's what I'll sing about. Yeah. Nikisikia kama nataka kuimba ile wimbo ya kujibamba, basi nitaenda kuimba Jibamba kama Jibambe. Yeah, because the first time nikitoa hiyo song ya kwanza in August inaitwa Jibambe, nilikuwa nasikia kutoa wimbo ambao kujibamba, kwenda kwenye club, yeah, kujibamba.
Kwa klabu, kujibamba, kujifurahisha.
Yes.
Okay. Na wewe kama mwanadada, kwa sababu si wanadada wengi ambao tunaona kwenye ulingo wa muziki hapa nchini Kenya. Kuna ndio kuna mfano ya wale ambao tayari wamejaribu sana. Wewe kama mwanadada unajisikiaje kwamba umeamua kuingia kwa muziki?
Okay, first of all ni kile mtu anapenda. So for me to sing ni kwa sababu niko na hiyo, napenda kuimba sana na nasikia niko na hiyo talent. If you listen to my songs, of course utaona niko na hiyo talent. Yeah. So as a lady, I think ukitaka kufanya kitu, we just do it. Yeah, because that's what I'm actually doing personally. Yeah.
Na wengi wa vijana ambao wanaingia kwenye muziki huwa wanapata changamoto sana, especially kutoka kwa society, jamii, na pia hata labda kwa wazazi.
Yeah.
Wewe wazazi wako wameichukuliaje kwamba wewe mwanadada umeamua kuingia kwa muziki, na labda pale mtaani watu wanasemaje?
Kwanza my mom alikuwa ananiambia, "Maureen, I don't want you to sing. Sitaki uimbe kwa sababu first of all you're singing secular. Mimi naenda kanisa, yeah, mimi mama wa kanisa.
Kanisani, eh?
Huwezi kuwa unaimba secular. Unafanya watu wataanza kunifikiria aje?" But I think with time alianza kulearn, aliona mtoto wangu anapenda kuimba. So ni lazima tu ani support. Yeah, because my dad amekuwa akinisupport all along.
Nakubali, eh. Ah.
Sasa shida ilikuwa my mom, but saizi amekubali. And if we talk about my friends, wote wamekuwa wakinisupport. Earlier on, they hawakuwa sure. Walikuwa wananiambia, "Hey Mo, uko sure utawezana na hiyo social mambo ya muziki?
Ni mambo ya muziki. Ehe. Utakuwa celeb nini?
Vile tunaona, yeah, utawezana nayo?"
Ehe.
But nikamwambia, "Ah, I'll just try," cause pia nimefanya journalism shule.
Ehe.
Yeah, nimefanya journalism shule and my mom alikuwa ananiambia, "Wewe unaenda ku waste talent, unaenda ku waste,
Ah. Masomo yako. Pesa nyingi.
tumelipa school fees. Yeah, sasa lazima ufanye ile kitu ambayo tumekulipia school fees, so lazima ufanye ukuwe journalist." But I told her mom, hata nifanye kitu napenda pia, This is still journalism.
Unafuata roho yako.
Bado ni roho yangu, ni roho yangu.
Okay.
Yeah.
Basi kuna hii ngoma mpya ambayo nasema umetoa sasa hivi, nataka kuicheza ile wanajambo waweze kuamua kama ni sawa ama si sawa. Unasema inaitwa Nasema na Moyo.
Yes.
Hebu tueleze kuihusu kabla niicheze pale.
Nasema na Moyo, it's a heartbreak song. Ni ile wimbo ambayo kama uko heartbroken pia ni mzuri sana kuisikiza. And it's something that I was actually feeling at the time. Nilikuwa nataka yeah.
Ulikuwa heartbroken.
Kiasi. Yeah, so and that's when I decided, nikasema nikaenda studio nikaambia nini producer wangu, leo nataka tuandike song ya heartbreak song. And that's when we actually came up with the song.
Ah. Kwa sababu ndio jina ambalo nimezoea, Moh Nanah. Moh Nanah, ngoma mpya kabisa ambayo inajulikana kama Nasema na Moyo. Mimi nimenifurahisha. Nimependa sana quality ya production na pia sikuwa najua unaweza utunzi wako pia ni ya kibongobongo, lakini pia ni inapatana na labda ile mada ambayo unasema pale kwa ngoma yako.
Yeah.
Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu mimi kibinafsi nimefurahia. Unajisikiaje?
Yeah, alafu unajua nini Nasema na Moyo, it means kitu yenye naongea kitu kutoka kwenye roho. Like whatever I'm saying, it's from my heart. Yeah, that's what it actually means.
Wow. Okay, hebu nipate maoni ya msikilizaji. Umefurahia ngoma ama hujaifurahia? Tuicheze, tusiicheze ama mambo iko vipi pale? Kuna jamaa anatuma ujumbe hapa, yeye anazungumzia kuhusu muziki za Kenya kiujumla. Anasema Gidi, kusema ukweli, huwa napenda nyimbo za wasanii wa Kenya, ila siku hizi nyimbo za wasanii wengine zina maneno yasiyofaa kusikiza. Mlize huyo msanii, yeye ni mmoja wao. Peter Luta kutoka Mombasa anauliza swali hapo. Yaani unasema yani maneno ambayo mnaimba pale mengine si sawa.
I think artist mwenyewe ndio anafikiria kitu ambacho anataka kuimba, cause kama mimi siwezi taka kuimba ile kitu ambayo sitaki watu huko nje wasikize, ama siwezi imba kitu ambayo itafanya isichezwe. Unajua ukianza kuimba zile vitu tuseme chafu chafu, yeah, chafu chafu.
Chafu chafu, eh.
But kuna watu ambao wanaimba zile chafu tuseme, but wanazifumba fumba, you cannot even huwezi, wanazificha sana.
Wanazificha.
So haziwezi kuwa ati zile zinaonekana ziko chafu vile. But ikiwa mtu anaimba akionyesha na kusema in open, then that is very wrong. Yeah.
Okay. Alafu kuna mwingine anasema Gidi na msanii, wow wow wow, siamini kama ni Mkenya. Mungu akuongeze mbele mbele mbele. Huyo ni jamaa ambaye anatuma ujumbe pale. Kwa hivyo anafurahia sana.
Ah, asante, asante.
Unajisikiaje kwamba kuna watu ambao wamependa ngoma yao na tumeicheza mara ya kwanza peke yake?
Ah, nasikia vizuri sana. In fact, hiyo ni kunipatia motivation ya kuimba, ya kutoa more songs. Yeah.
Haya, naona Philip kutoka Industrial Area. Philip, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Wasemaje?
Hiyo ngoma iko sawa sana, hata hapa wajani watu wanasema. Hiyo ngoma inatesa vyombo sana bwana. Kina Mike Sakero wanasema ngoma iko sawa.
Iko sawa, ichezwe.
Ichezwe bwana.
Asante sana, asante sana. Rose kutoka Ileho, wewe wasemaje?
Mimi nasema hiyo ngoma wacha itambae.
Itambe.
Wacha hiyo ngoma itambae. Alafu na mimi mwanadada ako na anaimba nyimbo mzuri sana. Na asiwe kama wale wasanii wengine wenye tunaona kwa mavideo wakiimba wanavaa nguo zenye ziko uchi.
Manguo fupi fupi eh.
Wanatuonyesha mapicha mbaya mbaya, hapana.
Isikuwe fupi sana eh.
Sana na isikuwe mrefu sana.
Isikuwe refu pia sana eh.
Lakini wacha hiyo ngoma itambae.
Hiyo ngoma itambe. Asante sana. Washiro kutoka Mbere, wewe wasemaje?
Ogidide.
Niambie.
Hebu salimia huyo mrembo.
Amesalimika?
Mrembo. Nyimbo yake iko sawa sana. Hebu nimuulize. Maana hizo nyimbo zao wanaimba ni kama ujumbe wanatupea na nyimbo. Yeye anaimba hii nyimbo kama ile, kuna wimbo inasema unipee kutoka kwa kitanda mpaka kwa kiti, sijui unipee ukinikiteleza kama nyoka.
Hiyo Yeye ana kama hizo.
Yeye ana nyimbo kama hizo.
Wetangula, simu yako inakatika, pole sana. Alex kutoka Limuru pia simu yako inakatika. Ken kutoka Cheptulu, wewe wasemaje?
Mimi nimependa wimbo wake. Anaimba hata nilikuwa nafikiria ni Celine Dion. Nikapambika sana, lakini niko na mtazamo tofauti ama ni ushauri.
Nimeona hiyo sauti yake ni mzuri na anaimba secular. Anaonaje ni future, kwa sababu amesema mama ni lairita wa kanisa na mtoto wa nyoka ni nyoka. Hawezi badilisha in future aimbe kwaya. Hiyo ndio mawazo yangu, kwa sababu hiyo sauti, by the way, akiimba praise ama worship, watu watasonga karibu na Mungu na hata ufisadi Kenya itapunguka.
Wewe unasema hii ni sauti ya praise and worship, eh?
Yeah.
Unasemaje hapo Mo?
Tutaona hiyo maneno in future naweza badilisha nianze kuimba gospel. You know, ndio uimbe gospel inakuanga you have actually made up your mind and umeokoka, because I really don't want nianze kuimba gospel and I am not yet ati niko nimeokoka ile kwa roho kabisa.
Your mind, eh. Labda umeokoka na Yani haitoki kwa roho yako.
But of course, all in all, God, Mungu tu kwanza na kila kitu when you're doing anything. Yeah, but so in future we'll actually look up to that.
Utaangalia.
Yeah.
Haya basi, kuna ngoma moja uliniambia ati umetoa ama ulikuwa umetoa hapo awali ya kidunia ambayo inaitwa sijui Jibambe.
Yes.
Tueleze kidogo kwa sababu nataka kuicheza.
Jibambe ni ile inaongelea tu juu ya kwenda enda out, enda meet with your friends, enda na ujibambe. Make sure you're just having so much fun.
Ujibambe.
Yes. Ni song nzuri sana.
Okay. Haya basi, ngoma ya Jibambe kutoka kwa msanii Moh Nanah.
Mademu wapo party, wapi machali, wazee wezi pati, atena gangari, tukishagonga mishikaki, nyagi kwa mbali, shobo nyingi hatutaki, pambana na hii hali, wejichange usitoke dandi yako kweli humu ndani mtaumbuka, waitaweka gambe, huna pesa usisoge ulimi dodo utashuka, toa chambe, walike ndugu zako wambie chemba imezibuka, lolo walambe, ikikutomaza kichaka ni acha kuzunguka. Wajibambe, wajibambe, kama una hela basi nenda. Wajibambe, wajibambe, ukipewa chansi basi ringa. Wajibambe, wajibambe, rungu wapewe chizi yanaumiza. Wajibambe, wajibambe, kila mmoja na wake waya waya. Demu akijibedua chalia cha wenge, DJ akizingua jibambe, unajifanya unajua tunakuzunguka denge, mambo fulani yakipungua usilembe. Dansi na mio, dansi na mio, wacha mizengwe. Dansi na mio, dansi na mio, wacha mizengwe. Wajichange usitoke dandi yako kweli humu ndani mtaumbuka. Waitaweka gambe, huna pesa usisoge ulimi dodo utashuka. Toa chambe, walike ndugu zako waambie chemba imezibuka. Lolo walambe, ikikutomaza kichaka ni acha kuzunguka. Wajibambe, wajibambe, kama una hela basi nenda. Wajibambe, wajibambe, ukipewa chansi basi ringa. Wajibambe, wajibambe, rungu wapewe chizi yanaumiza.
Shinda maelfu ya pesa na Phrase That Pays.
Wajibambe.
Radio Jambo, ongea usikike.
Niko na msanii Moh Nanah na pia The Phrase That Pays inaendelea kote nchini Kenya, msikilizaji, ambapo ukiulizwa unapenda stesheni gani, mara moja unasema Radio Jambo, ongea usikike, na utakuwa unapata shilingi 1000. Lakini kama utakuwa umeandika kibango Radio Jambo ongea usikike, na yule jamaa ione mara moja atakuwa nakupatia shilingi 5,000, msikilizaji. Kwa hivyo tafadhali, mahali popote ulipo kote nchini Kenya, the phrase that pays ni Radio Jambo, ongea usikike.
Kwa majina naitwa Doris Mashirima.
Nimekupata ukisikiliza Radio Jambo, so ningependa tu unieleze kitu moja. What is the phrase that pays?
Kama umeandika kibao unapewa shilingi 5,000. Kama hujaandika ukipatwa tu umesema Radio Jambo ongea usikike, unapewa shilingi 1,000.
Aya, na wewe unasema vipi?
Nasema mimi ndio mshindi, nimeshukuru. Radio Jambo ongea usikike.
Ungependa kueleza watu vipi sasa?
Waandike huko mbele kwenye popote mtu alipo, aandike Radio Jambo ongea usikike.
Na akuwe mshindi kama nani?
Kama Doris Mashirima.
The Phrase That Pays. Radio Jambo, ongea usikike. Uhondo wa soka unaendelea Ijumaa hii saa 5 kasoro dakika 5 usiku katika action ya kusisimua ya FA Cup. Arsenal wanawaalika mahasimu wao wa jadi Manchester United ndani ya Emirates Stadium. Nani jogoo? Shuhudia kila tukio live hapa Radio Jambo. Kandanda ni sisi.
Mimi ni mwalimu.
Kila siku nasikia sauti za watoto wanaosoma kwa hamu, wakitembea kwa ujasiri. Kila hatua ni sehemu ya kishindo kikubwa kisichoweza kupuuzwa. Mimi huwahimiza waonyeshe ujasiri wao siku zote, nawe pia utasikia sauti kuu ya ushindi. Kwa kila hatua unayochukua, simama ujivunie utunzaji bora wa viatu wa Kiwi. SC Johnson, a family company.
Malizia siku yako kwa mpigo. Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo, ongea usikike.
Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, naona pale ni saa 1:56 ambapo nataka tumalizie malizie mazungumzo na msanii wetu wa leo chipukizi ambaye anajulikana kama Moh Nanah. Moh Nanah alianza mziki mwaka jana by Agosti, ndiye alikuwa anatoa ngoma zake za kwanza kwanza pale msikilizaji, na anasema kwamba so far so good, ametoa ngoma tatu na anafurahia sana vile imepokelewa pale. Na hata hapa Radio Jambo nimeona baadhi ya mashabiki wamempokelea vizuri kwa sababu ni msanii ambaye anaanza taaluma yake pale. Kuna huyu jamaa anasema jambo, huyu ni Watea Steven kutoka Cheptais, aki huyo dem Moh Nanah ako juu tu sana. Alafu mwingine anasema jambo ni Boniface kutoka Umoja KCC, msanii ako juu sana. Alafu mwingine anasema jambo Mona Mona Mona.
Moh Nanah.
Oh, Moh Nanah. Yeye ameandika Mona Mona.
Mona Mona.
Anaitwa Moh Nanah. Anasema Mungu akuzidishie hekima na uzidi kuendelea mbele.
Amen. Amen, amen.
Okay. Haya basi, nakupatia nafasi utupatie mashabiki wako ujumbe wa mwisho, na pia labda nyumbani kule uweze kusalimia watu wa nyumbani ambao wanakusikiza, na pia labda utueleze kama tunataka mziki zako ama wengine wanataka kufollow wanafanya namna gani?
Okay. Ukitaka kunipata kwenye mtandao, Instagram tafuta Moh Nanah.
Na Moh Nanah unaandikaje?
Moh Nanah inaandikwa M O H N A N A H.
M O H M O
M O H N A N A H.
N A N A H.
N A H.
Moh Nanah.
Yes.
Kuna space, eh?
Yeah, kuna space.
Okay. Mo then Nana.
Yeah. So on Instagram mtanipata na hiyo Moh Nanah, Facebook Moh Nanah, YouTube Moh Nanah, Twitter Moh Nanah. Hivyo tu ndio najiita hivyo Moh Nanah kwa kila social media.
Yani brand name.
Yeah, hiyo ni brand name. Watu wangu, my fans, thank you so much for the Good, for the support and good comments.
Support.
Sasa in future mjue tu naenda kutoa nyimbo zingine mingi sana. Zile mzuri sana najua mtazipenda. Because I already have, niko na zingine already recorded. I have like 5 of them zenye bado sija release. So you can imagine how you guys are going to, after every 2 months mtakuwa mnapata then kutoa tu nazi unleash.
Utakuwa unatoa ngoma. Una unleash,
Nitakuwa tu nazi unleash. Yeah, so my fans, thank you so much by the way for support. Na muendelee hivyo hivyo. Ingieni pale YouTube, subscribe to my channel. And also like and view. Alafu watu wa Bungoma, am I supposed to say hi to the people?
Salimia watu. Oh, unatoka Bungoma.
Watu wa Ingo.
Bungoma wapi? Hebu watu wa Bungoma wako wengi wanaomba nakusikiza sasa hivi.
Bungoma Kimilili.
Kimilili. Wow. Kumbe wewe ni mtoto wa nyumbani hivi.
Waliniambia nisahau kuwasalimia.
Kimilili? Bungoma Kimilili, eh?
Yes. Sasa msalimike kabisa. Maureen Wanyama amewasalimia because those are my biological names. Yes.
Maureen Wanyama ndio jina lako la kweli.
Yes.
Okay. Wow. Ndio maana ukaweka Moh Nanah.
Yeah, Moh Nanah.
Kumbe tu ni Maureen Wanyama. Okay. Haya basi, nashukuru sana. Mimi nakutakia kila laheri. Na hapa Radio Jambo tumeamua kwamba kila Friday tutakuwa tunapatia msanii chipukizi nafasi aweze kuonesha usanaa wake, na tumefurahi kwamba umeweza kutupatia ngoma zako tatu na tayari mashabiki wamefurahia na tutakuwa naicheza hapa.
Yeah, alafu pia kumekuwa na hii nini ya #PlayKenyanMusic.
Play, Kweli.
Yeah. So you as Radio Jambo, support us, support us.
Msijali.
Yeah, muendelee kutusupport.
Mimi mwenyewe Mimi mwenyewe nimekuwa msanii, kwa hivyo naelewa.
Kama vile saizi unafanya. Yes.